House of Wisdom.
Karibu katika simulizi hii fupi inayokwenda kwa jina la Waheshimu Wazazi Kipindi Bado Wapo Hai. Mzee dhaifu alienda kuishi na wanawe, binti mkwe na mjukuu wake wa miaka 4. Mikono ya mzee ilitetemeka, macho yake yalififia na hatua yake ikayumba. Familia ilikula pamoja kwenye meza, lakini mikono ilitetemeka ya babu huyo mzee na kutokuona vizuri kulifanya kula kuwa ngumu kwake. Mara nyingi aliviringisha kijiko chake kwenye sakafu aliposhika glasi, maziwa yalimwagika kwenye kitambaa cha meza. Mwana na mkwe walikerwa na fujo za babu. Mkwe akasema, lazima tufanye jambo fulani kuhusu baba. Mwana huyo wa kumzaa alisema, nimetosha kwa maziwa yake yaliyomwagika, ulaji wake wa kelele na chakula sakafuni. Kwa hivyo mume na mke waliweka meza ndogo kwenye kona, huku babu anakula peke yake, huku wengine wa familia wakifurahia chakula cha jioni kwa pamoja. Kwa kuwa babu alikuwa amevunja sahani moja au mbili, basi chakula chake kiliwekwa kwenye bakuli la mbao. Familia ilipotazama upande wa babu, wakati fulani alitokwa na machozi alipokuwa ameketi peke yake. Hata hivyo, maneno pekee ambayo wawili hao waliokuwa nayo kwa mzee huyo yalikuwa ni maonyo makali alipoangusha uma na kumwaga chakula. Mtoto wa miaka 4 alitazama yote yale na akiwa kimya. Jioni moja kabla ya chakula cha jioni, baba aliona mwanaye akichezea na vipande vya mbao sakafuni. Alimuuliza mtoto kwa upole, unafanya nini hapa na unachokitengeneza ni kitu gani haswa? Kwa utamu vile vile mvulana huyo akajibu, lo, nimekutengenezea bakuli ndogo, wewe na mama mle chakula chenu mtakapokuwa watu wazima kama babu. Mtoto wa miaka 4 alitabasamu na kurudi kazini. Maneno yale yaliwagusa sana wazazi hao hadi wakakosa la kusema. Kisha machozi yakaanza kutiririka mashavuni mwao. Ingawa hakuna neno lililosemwa, wote wawili walijikuta wanalia kwa kile ambacho kilitokea. Wawili hao walichukua hatua haraka haraka na kufanya kile kinachopaswa kufanywa. Jioni hiyo mume alimshika mkono babu na kumrudisha kwa upole kwenye meza ya familia na kumwambia baba, samahani sana babangu, naomba tule pamoja kuanzia leo mpaka siku zijazo, na afanya kile ambacho unaona kwako ni sahihi. Kwa siku zake zilizobaki alikula kila mlo na familia hiyo, na kwa sababu fulani tu hakuna mume wala mke alionekana kujali tena uma ulipodondoshwa, maziwa yalipomwagika au kitambaa cha meza kilipochafuliwa. Utavuna ulichokipanda bila kujali uhusiano wako na wazazi wako. Utawakosa watakapokuwa wameondoka kwenye maisha yako. Daima waheshimu wazazi, wajali wazazi na wapende wazazi, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake wala hakuna aliyejua jana yake kabla. Kila mtoto anapozaliwa anakuwa chini ya uangalizi wa mzazi wake. Mzazi wake anamlinda toka alipokuwa kwenye tumbo la mama yake kwa miezi 9 mpaka kufikia hatua ya kuoa ama kujitegemea ama kuolewa na kuanza kuwa katika maisha ya uzazi tena kwa mara nyingine. Lakini pindi wao wanapofika umri wa kuoa au kuolewa, kumbuka baba yake na mama yake wanakuwa wazee. Umri unakwenda, wanashindwa kufanya vitu ambavyo walikuwa wanafanya wakiwa na nguvu. Na si kwamba wanapenda, hapana, hawapendi, bali ni inatokea kwamba hana nguvu tena kwa sababu ametumia muda wake mwingi katika kufanya kazi kipindi na nguvu. Ujumbe ni kwamba tuwaheshimu wazazi, tuwalee wazazi, tuwalinde wazazi wetu. Tusiwafanyie kwa sababu wao ni watu wazima, lakini umri umekwisha kwenda na hana nguvu tena ya kufanya kazi kama unavyofanya wewe. Na huu ni mwisho wa simulizi hii fupi iliyoandaliwa na Jerald Kadinya na kusoma kwako na Rebecca Barnaba. Na hii ni Unique Media. Tunalinda historia, tunaishi kisasa, tunatabiri yajayo.